Mnampa? Mnampa nini? Mnampa nini? Alafu huyu binti ananiambia huyu mzee, mimi mzee hapa amenigusa. Sababu ananiambia mzee, atajua anajuaje mzee wangu? CCM oye! Ndugu zangu, Ukonga nimeokota dhahabu. Ukonga nimeokota dhahabu. Dhahabu namwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Magufuli, nimeokota dhahabu Ukonga. Dhahabu gani? Nimeona mfano wa kuigwa, wagombea wote 146. 146, hakuna aliyenuna. Nchi huu ni mfano mkubwa, hakuna aliyenuna. Tumefuatilia mikoa mingine, majimbo mengine, watu wamenuna, watu wamekaa ovyo ovyo, watu wanavaa miwani nyeusi wasionekane. Ukonga mmetia fora kwa kuwa na wagombea wote 146 hawajanuna. Wagombea oye! Mheshimiwa Rais, narudia tena, hawa watu wa Ukonga wananisikia kwenye vyombo vya habari. Watu wa Ukonga wagombea wa Ukonga wametengeneza umoja wao, wana mwenyekiti wao, wana katibu wao na wengine wajumbe wa kamati kwa ajili na mweka hazina, ili kuhakikisha jimbo la Ukonga haliendi upinzani. CCM oye! Wagombea oye! Ningetoa wito nchi nzima, kama wagombea wangekuwa kama wagombea wa Ukonga 146 wote kwa pamoja kutengeneza umoja, na hakika kura za rais zingekuwa hazina matatizo, kura za wabunge hazina matatizo, kura za madiwani hazina matatizo. Ukonga oye! Sasa ni wajibu ndugu zangu, kuna watu fulani fulani, hilo tu nitazungumza hilo moja tu. Kuna watu fulani fulani wanasema huko kwenye majukwaa kwamba Tanzania CCM na Rais Magufuli wamekuja na wanasema maendeleo ya vitu. Nataka ni wajibu. Wanasema wanataka maendeleo ya watu, mimi nataka ni wajibu. Duniani kote nimetembea sana, maendeleo ya vitu huleta maendeleo ya watu. Maendeleo ya vitu huleta maendeleo ya watu. Kwa vipi? Ukijenga barabara, barabara watapita watu na watu watafika kwa watu. Sawa sio sawa? Ukijenga reli itasafirisha watu, mizigo na itaenda kwa watu. Sawa sio sawa? Ukijenga miundombinu ya umeme, watu ni miti itawasha, ni watu watawasha umeme kwenye majumba. Maendeleo ya vitu huleta maendeleo ya sasa. Nataka nijibu. Je, kuna nchi duniani ina umeme kabisa kabisa lakini inaitwa imeendelea? Ipo nchi imeendelea lakini giza usiku na mchana, ipo? Mimi sijui. Lakini vile vile kuna nchi duniani ambaye inaitwa imeendelea lakini haina barabara. Inawezekana? Kumbe basi maendeleo ya vitu huleta maendeleo ya. Namwombea kura Rais Magufuli kwa kuanza vitu ili vitu vilete maendeleo ya watu gani? Ya watu. Na watu ndio sisi na wao na wale na wengine. CCM oye! CCM oye! Sasa basi nije kwa ndugu yangu Jerry. Jamani, nisikilizeni. Namfahamu Jerry vizuri. Namfahamu Jerry, kazaliwa Ukonga, kakulia Ukonga, sawa? Nafahamu Jerry, mimi zamani nilikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Jerry alikuwa diwani wangu. Na nataka nimkumbushe, nimewahi kumtuma nje. Nchi gani nilikutuma bwana?
Niliwahi kumtuma Ufaransa akaniwakilishe katika madiwani wote nimewahi kuwatuma. Ni Jerry peke yake alikuja na mzigo, kwa maana mahusiano na miradi. CCM oye! Ukimtuma mtu mvuvi kwenda baharini, vizuri arudi na samaki, si ndio? Sasa akirudi mikono mtupu ni mvuvi huyo? Au akaenda kuvua akaja na chura, mvuvi huyo? Au akaenda akaja na mjusi, mvuvi huyo? Jerry nilimtuma Ufaransa, mimi nikiwa meya, yeye diwani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kijana, bado kijana mpaka sasa, bado kijana, anajua kuongea Kiingereza vizuri, na kule aliyomtuma alionekana, alieleweka. CCM oye! Namjua Jerry kama meya wa Ilala. CCM oye! Na kama meya amefanya mambo mengi makubwa ya kusaidia jimbo la Ilala. CCM oye! Kama vile haitoshi, namjua Jerry kama mjumbe wa neki, na mimi nilikuwa mjumbe wa neki, tuko wote pale, anajua kujenga hoja. CCM oye! Sasa kwa labda unaweza kusema kwenye neki kuna watu wengi, nafasi ya kujenga hoja ngumu. Jerry na mimi tumekuwa kwenye kamati kuu. CCM oye! Hapa ndio penye siri sasa. Hapa ndio penye siri kubwa. Ukiwa na uwezo wa na Kijeba anapendeza pendeza, anawafaa hawafai, mtampa nini? Ngapi? Lini? Safi sana, safi sana. Jerry anasema pamoja na ilani hii, sikilizeni, mambo yote yameandikwa kwenye ilani. Ya kwenye ilani atatekeleza, lakini ninavyomjua Jerry kwa mambo mengi atatekeleza bila kujali ilani. Sawa ndugu zangu? Ndio uzuri wa kumchagua Jerry, sio lazima asubiri kitu kidogo, asubiri mtiririko wa pesa. Hapana, yeye atajua atapata wapi pesa ziada na atafanya ile itakayowezekana. Jerry, karibu uzungumze na wananchi, wanakusubiri kwa hamu. Karibu sana.
Ukonga oye! Ukonga oye! CCM oye! Majohe oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru binafsi kwa kuja kuzindua kampeni yetu ya jimbo la Ukonga. Asante. Ndugu zangu wa Ukonga, ndugu zangu wa Majohe, wazee wangu, baba zangu, mama yangu, shikamoni. Vijana wenzangu, shikamoni. Na watoto wote shikamoni. Iza watoto mzibebe mwapelekea wazazi nyumbani, waambie mgombea amewapa shikamoo yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliyesimama hapa naitwa Jerry William Silaa, ndiye mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Ukonga. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo hili ni jimbo kubwa. Ni jimbo lenye watu 560,000 kwa hesabu za kwenye makaratasi, lakini kwa hesabu sahihi ni zaidi ya hao watu wanahamia kila siku. Lakini ni jimbo ambalo lina wananchi wengi zaidi waliojiandikisha kupiga kura. Tunao wapiga kura 311,262. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo hili kama wote mnavyosema, mwaka 2015 Mheshimiwa Rais hakupata kura nyingi na mbunge aliyepatikana hakuwa Chama cha Mapinduzi, na kata nyingi walipatikana madiwani wasiokuwa Chama cha Mapinduzi. Tulisimama uwanja huu tulizindua kampeni zetu za 2015 na tulinadi ilani ya uchaguzi. Ilani ile ilikuwa na mambo mengi. Katika mambo yale yapo yaliyotekelezwa na yapo ambayo hayakutekelezwa kwa sababu wagombea wa CCM hawakupata nafasi. Pamoja na yale yaliyotekelezwa, Tuliahidi ujenzi wa barabara za lami kwenye kata ya Ukonga na kata ya Gongo la Mboto, barabara zilizotekelezwa kwa fedha za Benki ya Dunia. Mheshimiwa Kimbisa, unakumbuka ukiwa meya wa jiji uliasisi mradi wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project DMDP, na sisi tukiwa vijana wako tulikuwa tunakusaidia kazi. Mwaka 2010 baada ya wewe kutoka kwenye umea na sio ulitulea vizuri tukawa mamea, tulipambana mradi ule katika kata zilizonufaika, tulihakikisha na kata za jimbo la Ukonga nazo zimeingizwa kwenye mradi. Leo tunavyozungumza, barabara za lami zimejengwa mtaa Mwembe Madafu, mtaa wa Mongo la Ndege, mtaa wa Ulongoni, mtaa wa Markaz na mtaa wa Gongo la Mboto. Hivi tunavyosema sasa, mkandarasi yuko site anajenga daraja kubwa la kisasa zaidi kwenye mtaa wa Ulongoni A na mtaa wa Ulongoni B utajengwa daraja, na barabara itajengwa toka Gongo la Mboto mpaka Ulongoni mpaka itokee. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015 kulikuwa na barabara ya Banana, Kitunda, Kivule mpaka Msongola, jumla ya kilomita 14.7. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza zimejengwa kilomita 3. Kilomita 11.5 zimeingizwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka huu 2020 ambayo tumekabidhiwa tayari. Niombe kuwaahidi wananchi wa Ukonga, tupige kura nyingi sana Oktoba 28 kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tuchague mbunge wa Chama cha Mapinduzi Jerry William Silaa. Na tatu wa Chama cha Mapinduzi. Za Oktoba 29 utuachie sisi tuliochaguliwa madiwani, mbunge na mheshimiwa rais, tuhangaike na kero hizi, tutandaze lami ndani ya jimbo la Ukonga. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni jimbo la mjini. Utazungumza kero nyingi sana, lakini utarudi pale pale kwenye kero za barabara. Iko barabara korofi sana inayotoka Kampala mpaka Majoe, Rada na Chuo, ambayo imejengwa kipande cha kuanzia Gongo la Mboto mpaka njia panda ya Majoe, kwenye kata niliyoongoza mia Gongo la Mboto kwa mradi wa Benki ya Dunia. Tunaomba barabara hii nayo mtuachie kwa miaka hii mitano, tujenge barabara ya lami ya uhakika mpaka itokee mwisho wa barabara kule Chuo. Lakini barabara inapita Wege inakuja kukutana na ile barabara ya Msongola, na yenyewe sio barabara ndefu, ni barabara ya kilomita 11. Kilomita 11 sio za kumshinda Dr. John Pombe Magufuli. Hebu tumpigie kura nyingi za kishindo, ili tukienda kumlilia tumwambie Mheshimiwa Rais, kata ile ya Majoe yenye wapiga kura 37,000 ambao wote waliamshana asubuhi tarehe 28 Oktoba na kura zote wakakupigia za urais, na naamini ndio itakuwa kata yenye kura nyingi kuliko zote nchi nzima. Tumwambie kura ulizipata, wanaomba barabara. Na mimi naamini Rais cha wanyonge anapenda watu, ni mwana maendeleo, tutajenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Iko barabara ya Pugu Mnadani kutokea Kiltex, iko barabara ya kutokea Ulongoni kwenda paka Bangulo. Barabara hizi tumeomba sana na tutamwomba sana Mheshimiwa Rais kwa miaka hii 5 jimbo la Ukonga lifanane na majimbo mengine, jimbo hili nao litangazwe lami, ili leo mtu anataka kutoka Temeke apite lami paka Mwanagati, atokee Buza, atokee Temeke. Leo wakazi wanataka kwenda kutokea Mbezi au Kinyerezi, watoke Ulongoni A, watoke Ulongoni B, wakutane na lami ya DMDP, watokee Kinyerezi, watokee Kimara, watokee kutoka Pugu Station wavuke Bangulo, watokee Bangulo, watokee Kinyerezi, na wenyewe wafanye hivyo ili tupunguze msongamano kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tulipo, ukitaka kufika Msongola kwa barabara ya lami lazima uzunguke Pugu, upite Chanika, upite Mvuti, ndio utokee Msongola. Lakini barabara hizi tunazosema za Banana, Kitunda, Kivule mpaka Msongola, ama hizi za Majoe mpaka kufikia Chuo kutokea Msongola, ama hii ya Pugu Mwakanga Viwege mpaka kutokea njia 4 kufika Msongola, ni barabara fupi sana. Hebu tuachieni safari hizi barabara hizi tuhangaike nazo. Kwa miaka 5 tumekuwa tukiimba mafanikio ya serikali ya awamu ya 5, lakini sisi jimbo la Ukonga tumekuwa wasindikizaji. Tumekuwa wasindikizaji kwa sababu hatukutoa mchango wa kura nyingi kwa Dr. Magufuli.
Tumeona akijenga maflyover, tumeona akijenga Ubungo interchange, miradi ya mabilioni ya shilingi, tumeona akijenga madaraja makubwa, tumeona akitandaza lami kilomita nyingi. Jimbo la Ukonga tumepata kilomita 3 ya Kivule, na barabara yetu ya Nyerere ndio inaanza kurekebishwa baada ya 2018 Waitara kurudi CCM na sasa kuanza kupata maendeleo. Niwaombe wana Ukonga, tuziseme kero zetu kwa kura zetu. Tuziseme kero zetu kwa kura zetu. Kero zote zinazokabili, twende tarehe 28 Oktoba tupigie kura Chama cha Mapinduzi. Tumpigie kura Dr. Magufuli. Tupigie kura CCM na William Silaa. Lakini tuwachague madiwani wale 13 wote wa Chama cha Mapinduzi, ili ndani ya miaka 5 mtutume. Na sisi ni wepesi, ni vijana, tutachapa kazi kuhakikisha kero zote hizi zinatatuliwa. CCM oye! Ukonga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nilivyosema, inawezekana kuna kero nyingi tutazisema chache, kwa sababu huu ni mkutano mkubwa wa ufunguzi wa jimbo. Tutakuwa na mikutano kwenye kila kata, tutazungumza matatizo yetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya huduma za afya ilivyokuwa hapa 2015 sio ilivyokuwa leo. Wakati tunaomba kura mwaka 2015, tuliwaambia wananchi hawa kwamba tayari tumesaini mkataba wa kujenga hospitali ya wilaya ya Kivule, na tayari mkandarasi ameshapewa mkataba na fedha zimetengwa kwenye manispaa niliyokuwa naiongoza. Tunapozungumza, hospitali imejengwa pale Kivule, hospitali kubwa ya kisasa ambayo itatoa huduma kwa wananchi wa kata ya Kivule na kata za pembezoni. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunazungumza hapa 2015, tuliwaambia wananchi kwamba tayari tumesaini mkataba. Binafsi yangu waomba serikali kupitia shirika la kubali kubwa ya mama na mtoto. Wakati ule tulikuwa tunazungumza kama ahadi, leo tunavyozungumza hapa hospitali ya nguvu kazi Chanika imekamilika na wananchi wanapata huduma, na yale tuliyoyasema maneno leo yamekuwa vitendo. Nasema haya Mheshimiwa mgeni rasmi katika kuwaomba wananchi hawa, maneno tunayoyasema leo wayaamini yatakuwa vitendo. Zile kata zenye zahanati tutajenga vituo vya afya. Leo nilikuwa Majoe pale na wazee, baraza la wazee Majoe, nikawa toka mie mdogo mpaka leo bado Majoe na zahanati. Tutajenga kituo cha afya, wananchi wa kata hii wapate huduma za afya ndani ya kata yao. Tutahakikisha kata ya Kipunguni zahanati inajengewa zahanati ya kisasa na wananchi nao wapate huduma za afya. Kitunda zahanati yenu tutaiboresha. Mwanagati kule tayari kwenye kata ya Mzinga mmeanza ujenzi, tutahakikisha ujenzi unakamilika. Na maeneo yote kata ya Pugu Station, wakati naomba kura mwaka 2015 tuliahidi ujenzi wa zahanati na tulisema tayari tumesaini mkataba. Wakati ule alikuwa maneno. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo kule Bangulo tayari zahanati ile inafanya kazi na inatoa huduma. Kilichobaki ni maboresho ambayo tuna uwezo nayo, kujenga wodi ya uzazi ili wamama wa maeneo yale waweze kujifungulia kwenye hospitali ile ya Bangulo. CCM oye! Ukonga oye! Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Ukonga kwa ujumla wake lina kero kubwa ya maji. Sisi tulifanya kwa uwezo wetu kwenye halmashauri, mimi nikiwa diwani wa Gongo la Mboto, tulivuta maji toka Pugu Kimani tukatandaza kwenye kata ya Gongo la Mboto, na maji yale yamerudi kwenye baadhi ya maeneo kwenye kata ya Pugu. Lakini niseme tu, wakati tunafanya jitihada zile tulikuwa tunamwombea kura Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli ameshakuwa rais, na katika miaka 5 amefanya maboresho makubwa ya mradi wa maji wa Ruvu Juu na Ruvu Chini. Tayari wamejenga matenki makubwa pale Kibamba, na kwa maelekezo ya rais maji yale yametengenezewa miundombinu, yamekuja mpaka Kisarawe, na tayari Mheshimiwa Rais ameshazindua mradi ule. Maji yale sasa yanatoka Kisarawe, mabomba yanatandazwa yaje yaingie kwenye jimbo la Ukonga, na kata zote za jimbo la Ukonga zitakuwa wanufaikaji wa maji safi na salama toka Ruvu kupitia shirika letu la DAWASCO. Ni nini tutamlipa Dr. Magufuli? Tufanye nini ajue tunathamini mchango wake? Tarehe 28 Oktoba twende tukapige kura nyingi za kishindo ili kasi ile ya maji yale kutoka Kisarawe kuja Ukonga iongezeke maradufu, ili aweze kuleta maji hakika kwenye jimbo la Ukonga, ili na sisi wananchi wa Ukonga na majimbo mengine kwenye mkoa. Sisi Ukonga.
Ukonga oye! Lakini mheshimiwa mgeni sema serikali, lakini lazima tuwe na mikakati binafsi. Mimi nawaahidi wananchi hawa nitashirikiana nao bega kwa bega katika kuhakikisha tunafanya kazi usiku na mchana kuboresha maisha ya wananchi hawa. Wananchi hawa wamejiunga kwenye vikundi vya kina mama, vya vijana, vya wazee, vya wajane, watu wenye ulemavu, lakini wanapata tabu sana kisheria kwenye kusajili vikundi vyao. Tutahakikisha mgombea mwenyewe mwanasheria kwenye timu hii uliona hapa ya wagombea 146 wako wanasheria na mawakili nguli wengi. Mwenyekiti wao ni wanasheria, kina Jamila wanasheria. Tutahakikisha tunatoa msaada wa sheria kwa vikundi vyote visajiliwe usajili wa serikali. Lakini na madiwani hawa, nasema mbele yenu ili wasikie, lazima tuhakikishe mikopo ya wanawake na vijana inakuwa na masharti nafuu, ili wananchi wa jimbo hili wawe wanufaikaji, ili wananchi wa makata za jimbo la Ukonga wanufaike na mikopo ya halmashauri. Mheshimiwa Rais katika jambo amelisimamia kwenye miaka yake mitano ni kuhakikisha 10% ya mikopo, 10% ya mapato ya halmashauri inatengwa kwa ajili ya mikopo ya wanawake na vijana. Lakini tutahakikisha vikundi vinapata mikopo ili wananchi waweze kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati unanadi hapa umesema maneno mengi, lakini katika maneno uliyoyasema umesema mimi nimezaliwa huku, nimesoma huku, nimekulia huku. Hayo maneno ni ya kweli tupu. Na vile vile nimekuwa diwani zaidi ya miaka 10. Mie ni binadamu, sijakamilika. Kwanza jana, inawezekana katika namna moja ama nyingine kuna sehemu nimewakanyaga wananchi hawa, nimewakera, nimewaudhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako na mbele ya umma huu naomba kuomba, niwaombe wananchi wote wa jimbo la Ukonga kwa namna moja ama nyingine, kwa vitendo vyangu ama matamshi yangu, kama kuna mtu nilimkwaza, basi naomba radhi, msafi nia, twende kwenye uchaguzi salama. Tarehe 28 Oktoba kura zote ziende kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Magufuli oye! Ukonga oye! Ukonga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue sasa fursa hii kwa dhati kabisa kumwombea kura zote za ndio tarehe 28 Oktoba mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, baba lao. Tarehe 28 Oktoba kura zote kwa Magufuli oye! Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafsi ya moyo wangu niombe kura zote za Chama cha Mapinduzi, kura zote za wananchi wa jimbo hili la Ukonga, wenye vyama, wasio na vyama, waumini wa imani zote, tarehe 28 Oktoba naomba mpige kura kwangu, mgombea wa CCM wa Chama cha Mapinduzi. Naomba tarehe 28 Oktoba mniletee madiwani wote 13. Naomba tarehe 28 Oktoba mniletee madiwani wote 13. Wanaosema madiwani wa CCM watawachagua mikono juu. Madiwani oye! Madiwani oye! CCM oye! Wale ambao tarehe 28 Oktoba watampigia kura Magufuli, naomba mnyoshe mikono. Kura kwa Magufuli oye! Magufuli oye! Ukonga na Magufuli oye! Safari hii mgeni rasmi hatuachwi, safari hii na sisi tunaenda safari ya Magufuli. Safari hii watu wa Ukonga, kura zetu zote kwa Magufuli. Miaka mitano yake anaomalizia hii ya mwisho, tunataka na sisi maendeleo yaje kwa kasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ipendeze kusema na washukuru sana, tumekuwa na kampeni nzuri sana. Nirudishe sasa adhara hii kwa wenye utaratibu, waendelee utaratibu. Asanteni sana.